Kutana na Riziki Mkali Malela, daktari wa tiba asili kutoka Kunduchi Meko, Dar es Salaam. Amezungumza na Ananias Edgar TV kwa mambo mbalimbali kuhusiana na huduma zake. Haya ni baadhi tu ya maswali tuliyomuuliza. Kwa mengi zaidi usikose katika mfululizo wa mahojiano mengine yatakayokuwa yanafanyika hapa hapa kila wiki. Lakini pia unaweza kumuuliza mwenyewe kwa kumpigia kwenye namba zake. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056 au anza na alama kujumlisha 255 716 757373. Karibu.
DR. Riziki Mkali Malela ni daktari wa kienyeji kwa jina lililozoeleka, wanasema mganga wa kienyeji. Kwa ufupi, nafanya tiba, natibia maradhi mbalimbali yatokanayo na shirki za wanadamu, lakini pia yatokanayo na changamoto za kimaisha. Nimedumu kwenye huduma hii kwa muda wa miaka 8 sasa tangu nimeanza huduma hii mpaka hivi leo. Kwa hiyo nimedumu kwa muda wa miaka ipatayo kama 8 katika huduma hii. Na mwanzo kabisa wa huduma hii unaweza ukajiuliza kwamba nilianzaje kuweza kufanya huduma hii. Narudi tena nyuma kwamba huduma hii sikuianza leo, na takriban mwaka wa 8 katika huduma. Na kipindi nimeanza huduma hii ilitokea kama historia. Sikuweza kufikiria siku moja nitakuja kuwa mganga wa kienyeji, lakini haikuwa na namna kulingana na changamoto zilizoweza kunikuta kipindi hicho cha nyuma zilinipelekea mimi kuwa hivyo. Before nilikuwa na shughuli zangu tu ndogo ndogo za ujasiriamali. Baada ya kuweza kufanya shughuli hizo za ujasiriamali, matokeo yake nikaja nikapatwa na kisa ambacho kidogo kiliwashangaza wengi sana. Kiliwashangaza wengi, lakini hata mimi pia kilinishangaza tena kwa kiasi kikubwa sana. Sikuwa na namna yoyote ya kuweza kukataa kukubaliana na ukweli ambao uko mbele yangu. Niliweza kupokea, na baada ya hapo nilianza matibabu. Utofauti wa mganga wa kienyeji na mchawi upo, lakini ni kwa kiasi naweza nikasema ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa sababu ili uwe mganga wa kienyeji lazima uwe mchawi. Yaani hiyo haikwepeki. Kwa sababu huwezi kutibia ugonjwa mtu aliyelogwa bila wewe kujua uchawi. Huwezi kumtibia mtu aliyepatwa na matatizo ya kichawi endapo wewe si mchawi. Kwa hiyo siri ya uganga wa kienyeji lazima uwe mchawi tu. Asikudanganye mtu kwamba yeye ni mganga wa kienyeji alafu hajui kuloga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Utofauti wetu ni mdogo sana. Narudi pale nilipozungumzia utofauti wetu ni mdogo. Mganga wa kienyeji, mchawi kazi yake kubwa ni kuweza kuharibu peke yake. Lakini mganga wa kienyeji kazi yake kubwa ni kuweza kutengeneza na kuharibu pia penye uharibifu. Kazi ya mganga wa kienyeji ni kuweza kutengeneza na kuharibu penye uharibifu. Ndio tofauti wetu huo. Kwa sababu mchawi yeye kazi yake ni kuharibu na hawezi kutengeneza. Kazi yake kubwa ni kuweza kuharibu tu. Sifa ya mganga wa kienyeji ni kutengeneza pamoja na kuharibu kwenye uharibifu. Nikiwa na maana ya kwamba ninapozungumzia upande wa kuharibu penye uharibifu, mtu anaweza akaja ameibiwa chochote kitu, anakuja kwangu kuhitaji msaada, mimi nafanya, yani nakwenda kuharibu kwenye uharibifu tayari. Ndio utofauti wetu mkubwa huo wa sisi na wachawi.
Nafikiri utakuwa umenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo wasije kukwambia mtu kwamba mganga na mchawi ni wale wale wachawi. No, kuna utofauti kidogo sana pale. Sawa, mimi ni mchawi kwa sababu siwezi kukutibu wewe tatizo la kichawi kama siujui uchawi. Lazima nijue kwamba huyu mtu amelogwa kwa mifumo ipi, na mimi natakiwa kuweza kumfungua kwa mifumo ipi. Hizo zote principle lazima niwe nazo, lazima nizifahamu. Nazifahamu vipi kama sijui kuloga? Lazima nifahamu kuloga ili niweze kukusaidia wewe mwenye tatizo ambalo linahusiana na mambo ya shirki ya kichawi. Kwa hiyo hali halisi ilivyo ni kwamba uchawi upo na mitume wamelogwa, vitabu vya Mungu vyote vinasema. Ukienda kwenye Biblia utakuta, ukienda kwenye msahafu utakuta kwamba uchawi upo. Sasa wewe ni nani ambaye umezaliwa na mama yako na baba yako uje useme kwamba uchawi haupo? Mimi nitakupa mfano mmoja. Nimewahi kukutana na dokta mmoja ambaye yeye ni daktari wa kisayansi. Nimeshawahi kukutana naye na akanambia, bwana, mimi nakufuatilia sana kwenye vipindi vyako, lakini mimi sikubaliani kabisa na uchawi. Yaani sina imani kabisa na uchawi na mambo ya kichawi. Lakini ninatamani sana siku moja nije nikutane na wewe kwa ajili ya mahojiano. Nikamwambia hivi, kama huna imani ya kwamba kuna uchawi, huwezi ukahitaji mahojiano na mimi, au huwezi kufanya mdahalo na mimi. Kwa sababu kitendo cha wewe unakuwa huna imani kwamba uchawi upo, halafu unahitaji imani na mimi, I mean unahitaji mdahalo na mimi, utakwenda ukanisumbue kichwa changu na utaniumiza akili, kwa sababu nitakuwa natumia nguvu nyingi uje huku, hutoweza kukubaliana na mimi. Kwa hiyo naweza nikatumia akili yangu nyingi, muda wangu mwingi kukuelimisha usielimike. Ukitaka mdahalo na mimi, naomba kibali cha kwanza nikuloge. Mwisho wa siku akaluka ya kwamba hizo habari mimi hapana. Nikamwambia sasa si uwezi ukanisumbua kichwa changu mimi kutumia muda wangu kukuelimisha kwamba uchawi upo hali ya kuwa wewe huamini. Sasa ili uamini lazima nikuroge kwanza. Nikuloge, nikutengenezee maradhi, nikutengenezee chochote ndani ya mwili wako kwanza, alafu ndo tukae mdahalo huo, kwa sababu vinginevyo utaniumiza, utanipasua kichwa changu. Basi huyo bwana hakuwa na ule utayari wa kuweza kupokea hilo wazo langu. Akaniambia, bwana, mimi nahitaji tu mdahalo, mpatikane hata wawili nyinyi waganga wa kienyeji na mimi peke yangu, hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu tutakuwa tunaelimisha sehemu ambapo hamna elimu. Ikabidi niachane naye. Kwa hiyo sasa mtu yoyote ambaye anadiliki kusimama mbele za watu anasema hakunaga uchawi, huyo hajalogwa. Lakini amini ya kwamba uchawi upo na vitabu vinasema. Inategemea na uzito wa tatizo ambalo amekuja nalo. Amekuja mtoto mwenye umri wa miaka 17. Sawa. Kama ni mgonjwa, lazima nimtibie. Yaani huwezi kukwepa. Hata akija wa miezi 3 mgonjwa, lazima umtibie. Huwezi kukwepa kwa sababu ni mgonjwa. Siwezi kufanya hilo kwa sababu kwanza the way, hata kama angekuwa na miaka 20, 30, 40 anataka kuja kutoa ujauzito, huduma hiyo sina kwa sababu ni dhambi. Zinakuja sana tu. Mtu anakuja na ujauzito umeingia kwa bahati, yeye anasema kwa bahati mbaya. Mungu kamtunuku, lakini yeye anasema kwa bahati mbaya. Kwa mara nyingi kazi kama hizo huwa naziescape mapema sana. Kwanza nitapenda kuweza kutoa ufafanuzi kwenye hilo. Wahitaji wa utajiri kwa waganga wa kienyeji Wapo wengi sana na haijalishi ni lika gani. Yaani ni mtu tu ameshakuwa tayari anajitambua, umri wa miaka 16, 17, 18, jinsia zote, wake kwa waume, wanakuja, wanatafuta. Hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio, lakini nataka niwaeleze kitu kimoja ambayo ni cha msingi sana. Asije akajidanganya mtu kwamba kwa mganga wa kienyeji unaweza ukapata utajiri pasina kuweza kupata masharti. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mali yoyote, utajiri wowote wa mlango wa nyuma, huwezi kukosa kutokuwa na masharti. Utajiri wowote ule wa mlango wa nyuma lazima upambane na masharti. Yaani hali halisi iko hivyo. Unaweza ukamkuta mtu kabisa kama anakuja anakwambia nataka utajiri lakini sio usiwe wa masharti. Hakunaga kitu kama hicho. Yaani hakunaga kitu kama hicho. Upate utajiri kwa mlango wa nyuma halafu pawe ni mtelemko, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hilo litambulike namna hiyo. Watu wapo na wanakuja kwa kuhitaji utajiri wa mlango wa nyuma na wanapambana na masharti. Na masharti ya zamani wazee wetu ilikuwa mtu akitaka utajiri lazima amwage damu. Sasa hivi ili upate pesa lazima utoe pesa. Ndio mifumo ambayo inayokwenda sasa hivi. Kwa sababu hakuna sababu ya kumwadhibu mtu kifo kwa faida yako. Kama unahitaji faida lazima ugaramkie. Kwa hiyo hali halisi inakuwa katika misingi hiyo na masharti, sio kugaramikia tu peke yake, na masharti lazima utakutana nayo katika upande wa utajiri huo. Yaani mahali popote asikudanganye mtu kwamba anakupa utajiri tu rahisi rahisi hivi bila masharti. Hakunaga kitu kama hicho. Na ukiona mtu anakuambia hivyo, mkimbie mapema, huyo ni tapeli. Naomba Wanaafrika, wa Tanzania tuwe na umakini mkubwa sana ya kuweza tusipende kila tunachokiona kinang'aa usoni mwetu tukaamini. Unalolizungumza ni kweli, kumekuwa na vibao vingi sana. Lakini ninachowaomba Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla, tusione kila kilichopo mbele yetu tukaamini kwamba kina ukweli. Lazima tuwe wepesi wa kuweza kufanya research na kuhoji. Tusiwe wepesi wa kuweza kukurupuka tu kuweza kukubaliana na ukweli ambao upo. Unakuta kibao kimeandikwa tunaunganisha Freemason. Hivi kwa akili ya haraka haraka tunaweza kujifikiria huyu ni mganga wa kienyeji, anahusiana vipi na mambo ya Freemason? Lazima ujiulize akilini mwako kwa haraka haraka, halafu utie akilini. Na nishakwambia kuna kitu, kuna uganga wa design tatu. Kuna uganga wa kurithi, kuna uganga wa marohani na uganga wa kitapeli. Sasa huo unaokuta kuna bango linakwambia na kuunganisha kwenye Freemason ni miongoni mwa uganga wa kitapeli. Wewe huwezi kumuunganisha mtu kwenye mifumo ya Freemason, mganga wa kienyeji. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa akili ya haraka haraka tu unafikiri unajua kabisa kwamba hii ni nani. Kwa lazima tuwe na muamko wa kuweza kujua kwamba hiki ni nini na hiki ni nini. Hiki kina ukweli na hiki hakina ukweli. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, wana Afrika tujaribu kuweza kuwa ni wepesi wa kuweza kufikiri na uwepesi wa kuweza kujaji, kuhoji kwamba hiki kinawezekana vipi. Mabango yapo, lakini unakuta mtu labda ameandika mganga kutoka Sumbawanga, mapenzi na kadhalika. Huyo anaweza akawa ni mkweli. Umeona? Lakini yule unayokuta bango limeandikwa naunganisha Freemason. Hebu fikiri mara mbili mbili hata wewe. Inawezekana? Kwa hiyo sitaki kufukunyoa sana huko, naomba tuliache hilo kama jinsi lilivyo. Tutakuja tuzungumze kwa kipindi kingine kwa upana zaidi. Kwa upande wangu mimi huduma ninazozitoa ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia huduma pia nazitoa kwa watu ambao wako nje ya nchi au nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mfano kwa walio nje ya nchi, mara nyingi huwa natumia picha. Kwanza awali ya yote lazima nipime kama nilivyokuambia. Mimi sijawahi kufanya kazi yangu yoyote ile bila kuweza kupima kwanza. Lazima niingie kwenye vipimo ambayo kwa kawaida wanasema ni ramli.
Ramli ni kipimo. Kwa hiyo lazima nipime kwanza, nijiridhishe, ndipo niingie kwenye utendaji. Kwa hiyo kwa ambao wako nje ya nchi, mara nyingi huwa tunatumia njia, ananitumia picha yake na jina, naingia kwenye vipimo, naweza kutizama na kuweza kujua kwamba mtu huyu anakabiliwa na maradhi haya, ni maradhi ya shirki za wanadamu, ni maradhi ya kichawi au ni maradhi ya kawaida. Kwa hiyo nikishajiridhisha kwamba huyu ana maradhi ya kichawi, lazima niandae dawa za kichawi kuweza kumtibia. Kwa hiyo nitaandaa zile dawa kwa ambao yuko nje ya nchi, kisha nitamsafirishia. Kwa ambao wako nchi za jirani, nasafirisha kwa njia ya basi hizo dawa kulingana na vipimo nilivyovipima na nikajiridhisha kwamba ni changamoto fulani. Kwa ambao wako nje ya nchi, natumia usafiri wa DHL au posta kuweza kufikiwa na huduma. Zikishamfikia zile huduma, nampa maelekezo ya namna gani ya kuweza kuzitumia kuondokana na lile tatizo. Lakini endapo kama ana uwezo wa kusafiri, kwa sababu kuna wengine wanatoka UK, wanatoka Marekani, wanasafiri kuweza kufata tiba hapa. Kwa ambao wanao uwezo wa kuweza kusafiri, wanasafiri. Na ofisi yangu inapatikana Tegeta kwa Ndevu. Ukipanda gari lolote hapa Dar es Salaam, panda magari yanayokuja Tegeta. Ukifika sehemu yoyote, tafuta magari yanayokuja Tegeta kwa Ndevu, shuka hapo kituo kinaitwa Tegeta kwa Ndevu. Ukiulizia hapo bodaboda na kwenda kwa DR Riziki anakuleta. Ni karibu sana, hata kwa mguu unatembea, kwa sababu hata kilomita 1 haifiki. Ni karibu sana, ila kwa sababu ukizungumza tu DR Riziki moja kwa moja bodaboda anakuleta mpaka ofisini kwangu. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo kwa wa mikoani hapa tunasafirisha dawa kwa njia za basi. Kwa ambao wako nje ya nchi pia tunasafirisha kwa njia ya usafiri wa DHL au posta. Lakini pia kuna njia nyingine mbadala ambayo hiyo njia sasa tunaingia kwenye uchawi. Hiyo ni njia ya uchawi. Naweza nikaandaa kiumbe, nikishaandaa kiumbe namnuia kwa manuizi yangu kuweza kumsafirisha kwa mlengwa, labda muhitaji, mfano labda anaumwa yuko Marekani. Nitakachokifanya, picha ya yule mlengwa mgonjwa ninayo na jina. Kwa hiyo nitakapoandaa mimi yule kiumbe pepo, namuagiza anaenda katika mfumo wa picha na anaingia kwenye nafsi ya yule mtu kuweza kusovu changamoto za maradhi aliyokuwa nayo. Lakini muda huo nakuwa nimeshamuandaa yule mlengwa kule nini afanye kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati ninapokuwa nasafirisha mimi yule kiumbe, ndani ya masaa matatu manne anakuwa tayari kaishaingia kwenye nafsi ya yule mtu na kuweza kukabiliana naye, kukabiliana na changamoto za kimaradhi zilizopo ndani ya mwili wake. Lakini kwa wakati huo sasa kuna reaction huyo mgonjwa atakayokuwa anaipata ndani ya mwili wake, ikiwemo baridi kali sana ambalo litamchukua ndani ya dakika 45 mpaka saa nzima. Baada ya hapo lile baridi itakapokuwa limekata na maradhi yake yanakuwa yameagana hapo. Kwa anapewa tu dawa sasa za kutoarisha, zoezi lake linakaa sawa. Kwa upande wa namba zangu za simu ni namba ambayo iko WhatsApp kwa Vodacom ni 07660456, 07660456.